Ukinunua magazeti ya Champion na Spoti Xtra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Spoti Xtra.
Leo siku ya Jumamosi ya tarehe 25 tumekutana tena hapa makao makuu ya Global Publishers kwa ajili ya zoezi la kutoa zawadi kwa washindi wetu wa draw ya pili ya promotion kubwa kabisa ya Baba Lao. Lakini vile vile tulipata mshindi kutoka mkoa wa Pwani Kibaha, anaitwa Mzee Yassin Suleiman.
Naitwa Yassin Suleiman, naishi Kibaha, mkoa wa Pwani.
Unaishi Kibaha mkoa wa Pwani. Sasa wewe umeibuka kuwa mshindi katika promotion yetu, katika draw ya pili ya promotion yetu ya Baba Lao. Umekuwa mshindi na umejishindia zawadi ya pesa taslim shilingi 50,000. Je, unaizungumziaje hii?
Mimi kwanza ni washukuru Global kwa kuanzisha bahati nasibu hii, kwa sababu mimi nikisema kwamba ni mpenzi wa Champion naongopa. Mimi naitwa mwanachama wa Champion kwa sababu tokea ilipoanzishwa ili gazeti, kidogo nimesahau mwaka, lakini kumbukumbu yangu inanipa kwenye miaka ya 90 na kitu hivi, kwa sababu wakati ule nakumbuka kiongozi wa nchi yetu alikuwa ni Mzee Mkapa. Kipindi hicho Global ndio inaanza na gazeti moja tu ambalo lilikuwa Uwazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa mpenzi. Kilichonipelekea kulipenda ile gazeti ni hadithi za mkurugenzi Shigongo. Zile hadithi ziliniingia sana, ambazo alikuwa akitunga akishirikiana yeye na mwandishi mwingine Faki. Hao watu wawili walinivuta vikali mno kwenye haya magazeti. Nikaachana na magazeti yote kununua. Gazeti langu kubwa likawa ni Uwazi kwa ajili ya kufuata hadithi. Kwenye hadithi hizo hizo kuna hadithi moja ilinivutia vikali sana. Hii iliandikwa na Shigongo. Hadithi hii ilimhusu rais aliyemchukua mke wa mwenzake. Hadithi hii nilienda nayo mpaka ilipomalizika. Nilikaa nikatafakari kichwani mwangu, nikasema huyu mtu si wa kawaida, ana akili ya ziada.
Anasema tukisema yeye ni msomaji tutakuwa tunaongopa. Yeye ni mwanachama wa gazeti la Champion. Hayo ni maneno yake mshindi wetu huyu Yassin Suleiman kutoka Kibaha. Sasa mzee, tumekuelewa, umefanikiwa kushinda sasa zawadi. Je, ni mara yako ya kwanza kucheza promotion?
Hapana, nishacheza zaidi ya mara 4 au 3. Nimecheza promotion ya pikipiki, nimecheza tena ya pikipiki, nikacheza ya nyumba na hii ya gari.
Hii ni promotion ya 4.
Hii ndio nimebahatika kushinda. Hata nilipopigiwa simu tarehe 21 mwezi huu wa 4, sikuamini macho yangu. Hisia zangu zilinipeleka kujua kwamba hawa ni matapeli wanaedanganya watu, alafu anakwambia tuma 200 ili uweze kupata hela yako. Ikabidi nirudi nyumbani nikae chini kuanza kuiangalia ile namba iliyoingia ndani ya simu yangu kupitia gazeti la Champion. Nikaigundua ile namba ipo hapo hapo, sikufanya makosa. Ile namba baada ya kuiona nikaandika jina la Champion ambayo ninayo mpaka leo kwenye simu yangu.
Sawa. Sasa kuna watu wengi ambao pia huwa hawaamini kama ambavyo ulikuwa uamini wewe kwamba kweli Champion au Spoti Xtra Wanatoa zawadi kihalali kabisa. Unawaambiaje watu hao baada ya kupata zawadi yako?
Ni kutokujielewa, kwa sababu wengi wa Watanzania tunapenda sana kusikia maneno ya mtandaoni au ya vijiweni kwamba wale wanafanya kitu fulani, wanapandikiza. Sasa mimi mzee Yassin nakaa Kibaha, Shigongo wananijulia wapi? Wafanyakazi wa Global wananijulia wapi? Au nilikutana nao wapi? Lakini mbona nimeendelea kucheza na leo hii nimeshinda. Je, na mimi Kibaha kuja kunipandikiza ni kitu cha uongo. Kwa maana hiyo, Mtanzania yeyote mwenye nia saa, ningemshauri anunue gazeti aendelee kucheza, kwa sababu kama utajua kwamba kitu kinachoitwa bahati nasibu, basi leo wazi, iko siku Mungu atakusaidia utashinda kama nilivyoshinda mimi.
Asante sana mzee Yassin. Sawa, mzee Suleiman, umefanikiwa kuibuka mshindi wa pesa taslim shilingi 50,000. Lakini hii ni draw ya pili tu, na tunategemea mwisho wa promotion hii kutoa zawadi ya gari mpya kabisa aina ya Toyota Funcargo yenye thamani ya shilingi milioni 10. Gari safi kabisa. Sasa wewe umeibuka kuwa mshindi wa shilingi 50,000. Unazungumzaje kuhusu draw ya mwisho ambayo itatoa mshindi wa gari?
Mimi binafsi taendelea kucheza huu mchezo mpaka mwisho. Iwe nimefanikiwa kushinda, sikushinda, lakini msimamo wangu ni sintoacha kununua magazeti ya Champion kwa sababu ni mwanachama.
Sawa, huyo ni mshindi wetu mzee Yassin Suleiman kutoka Kibaha mwenye umri wa miaka 70. Anasema kwa kuwa yeye ni mwanachama ataendelea kushiriki promotion hii hadi mwisho. Awe ameshinda au hajashinda, ataendelea kushiriki promotion hii. Basi ndugu mtazamaji, hii ni promotion, hii ni draw ya pili tu ya promotion yetu hii ya Baba Lao, lakini draw zingine zinaendelea na tutahakikisha washindi wengi wanapatikana, washindi wengi wanapata zawadi, lakini mwisho tunaenda kutoa gari mpya aina ya Toyota Funcargo yenye thamani ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo kazi ni kwako, hakikisha unapata gazeti lako la Champion linalopatikana kwa bei ya shilingi 800, lakini Spoti Xtra linalopatikana kwa bei ya shilingi 500 tu. Nenda ukurasa wa pili, jaza coupon kama ambavyo inaeleza, then ipeleke kwa muuza magazeti yoyote aliye karibu na wewe, au kama una uwezo wa kufika makao makuu zilipo ofisi za Global Publishers, basi fika na peleka kuponi zako kwa ajili ya kuingia kwenye draw na kuweza kushiriki kabisa hii promotion na kujishindia gari mwisho wa promotion hii. Asante sana.
Magazeti ya Spoti Xtra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Spoti Xtra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Spoti Xtra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Spoti Xtra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.